Unasemaje wewe?
Stella, mi naona uko gizani. Kwa hiyo nikuvute nikulete kwenye mwanga ili macho yako yapate kuona vizuri. Iko hivi. Huyo Benson na wewe mlichobahatika ni kujenga tu hii nyumba. Lakini hapa hapawahusu. Hichi kiwanja alinunua mama yangu. Kwa hiyo kwa lugha nzuri tu ni kwamba niko sehemu salama kama wanavyosema watoto wa mjini, au nipo kwetu, nipo umamani kwangu, nipo kwa mama yangu, si unaelewa? Sasa basi, wewe na huyo mpenzi wako na huyo paka wako anayejiona mjanja, yaani kula konokono, nyoka, kenge, ndo anajiona mjanja wa dunia nzima. Anasahau kama mimi nilisha kunywa supu ya jongoo, supu ya chura. Hivyo vitu kwangu ni kitu cha kawaida. Yaani yeye aliona ndo ananitishia. Bebaneni muondoke. Kwa hiyo mnaweza mkachagua. Aidha mbebe nyumba mgongoni muondoke nayo, au mvunje mtuachie kiwanja chetu. Upo unalijua jina liliopo kwenye hati wewe, au umeshoboka tu? Mkiwaona wanaume mjini mnashoboka. Bibi, kiwanja cha kwetu hichi, si umenielewa?
Yaani mshamba ni mshamba tu. Huwa haishiwi la kusema. Hiyo
Shamba sana. Mwanamke mshenzi usiokuwa na haya, kujishaua tu. Mkishaona wanaume wanawatongoza mnawashobokea. Eh? Wewe unamjua Benson vizuri wewe huyo. Eh? Amekaa na kuongopea na kurubuni mwenye mbichwa eh. Sasa muamue sasa kubeba nyumba mgongoni kuondoka nayo mwe kama kobe. Hata huyo kobe mwenyewe anatembea na nyumba kila siku, lakini akifa anaiacha. Au mvunje nyumba mtuachie kiwanja. Na hapa bado nipo sana, siondoki leo wala kesho, wala siogopi hiyo shepu yako. Watu wanamiliki mali, sembuse hiyo shepu ya nani?
Benson. Hivi kwa nini haukuniambia kama hiki kiwanja sio cha kwako? Kwa nini?
Wewe nani amekwambia?
Kwa hiyo ulitaka ufanye siri. Aya, siri yako ingedumu kwa muda gani? Shubi amesikia, dada yako pia kaniambia kwa kauli yake. Benson, hii pesa tuliyoitumia hapa, si bora tungenunua kiwanja hata mapolini huko. Tungeenda kuishi mbali huko kuliko hizi kero sasa tunazopitia.
Yai.
Mke wangu, mke wangu. Kwa nini ukusema ukweli?
Naomba unisamehe.
Nikusamee kivipi? Naanzaje kukusamee Benson? Wakati wanasema tuitoe nyumba yetu, tuwaachie kiwanja chao.
Haya sasa.
Shubi yuko nje anataka kuondoka.
Mimi mbona sijui?
Utajuaje? Eh? Utajuaje? Ndo anaenda sasa. Hasa mimi sijui hapo hata tunamsaidiaje.
Okay. Sawa. Naomba niachie mimi. Nitalihandle. Sawa. Niachie mke wangu. Baadaye.
Sasa hizi mama.
Salama.
Samahani, nitakusumbua kidogo. Kuna maongezi kidogo tu nataka tuzungumze. Kwanza samahani sana mama. Unavyojua sisi ni watoto wako, na kama kuna kuwa na tatizo lolote au kosa lolote tumekufanyia, tunaomba utusamehe. Kuna jambo nataka kujua mama. Nimesikia kuwa hii nyumba, hiki kiwanja cha hii nyumba ni kiwanja chako wewe na baba. Pia nadhani mlimpatia Benson nyinyi kama wazazi mama, si ndio? Sasa hapo mimi kuna kitu kinanichanganya kidogo. Kwa nini leo hii umembadilikia na unataka sisi tuame kwenye hii nyumba na tukuachie kiwanja chako? Pengine kuna tatizo lolote limetokea au kuna kitu gani kikubwa mpaka umefikia kusema maneno kama hayo mama?
Halo, mbona unachelewa? Nimekutumia meseji muda kabisa kwamba we njoo na hii barabara moja kwa moja. Ukifika kushoto kwako hapo, hata umuulize mtoto mdogo, mwambie naenda kwa Benson, anakuleta. Mbona unapoteza muda? Na mimi sitaki kupoteza muda hapa. Fanya haraka.
Shemeji, I'm sorry. I'm sorry. Naomba unisamehe mimi kwa niaba ya ndugu zangu. Si vyema wewe ukaondoka kwa hasira kama hivyo. Tumekuja na furaha, tumeamua kuishi pamoja kwa furaha, umekuja kutembelea, basi mimi nitafurahi zaidi siku utakayoondoka mwenyewe kwa mapenzi yako, sio watu wengine wakufukuze au wakukwaze, wakukaraishe mpaka umekuondoka. Na kama unafahamu, mimi ndio mwenye nyumba. Tafadhali shemeji yangu, naomba urudi ndani tuendelee kuishi na maisha yetu.
Shemeji, hujawahi kunikosea shemeji, sioni sababu ya kuniomba msamaha. Aliyenikosea mimi ni mama wako na dada wako, na wananichukulia mimi kama mshamba. Mimi sio mshamba shemeji. Kama unavyofahamu, nishatembea manchi ya watu, na isitoshe shemeji, mimi wanaume zangu 10 mimi nilokuwa nao, hata nikikatisha mbele yao lazima wanipigie saluti.
Sina jibu. Nenda kamuulize mme wako Benson, atakupa jibu.
Sawa, lakini mimi nilitegemea kupata majibu mazuri zaidi kutoka kwako, kwa sababu Benson hana chochote cha kuniambia.
Na kuomba usisumbue kichwa changu. Nimeshakwambia nenda kwa mme wako akupe jibu. Tena umenikuta mimi niko Instagram naangalia dunia. Ha? Na kuomba uondoke. Please get out.
Wanajua kweli jeshi la akiba limepita au jeshi la akiba kweli limeingia mjengoni. Lakini leo hii mimi kukaa hapa kwako mimi shemeji, hapana shemeji yangu, siwezi kurudi. Nishaita dereva wangu, nishamuelekeza, naamini kwa umaarufu wako shemeji hapa atafika tu, mimi naondoka zangu.
Nimekuelewa shemeji yangu, Naona jinsi gani unavyoumia, lakini mimi sina lengo baya kwako, unafahamu hilo. Niendelee kuomba tena msamaha na kukuahidi kuwa hili swala halitojirudia tena. Tafadhali shemeji yangu, I'm sorry. Naomba msamaha kwa niaba yao. Tafadhali.
Shemeji, unaniahidi nitaishi kwa amani? Shemeji, sisi tuna miiko. Mtu anapothubutu kutoa begi nje na akalirudisha ndani shemeji, halafu wakanizingua hapo ndani, shemeji, nitamwaga damu. Nitamwaga shemeji damu. Wewe utasema hapa ni nini kilichotokea? Ni vita vya maji maji au ni kitu gani? Unanijua vizuri shemeji, sijawahi kutumia silaha za aina yoyote katika jeshi langu mimi la akiba, lakini humu kwako wakinizingua nitachomoa singe shemeji. Mmoja atakuwa monchwali na mmoja atakuwa odini. Sasa kama utazituliza hizo ghasia, niko tayari shemeji kurudisha mabegi ndani. Wakanye katika majeshi ambayo wanaitwa mamluki, mimi ndo mmoja wao. Ahadi zako usizivunje. Huna baya shemeji yangu, tumeishi vizuri tu. Kwa heshima yako nitarudisha mabegi ndani.
Na kuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa shaka juu ya hilo. Take it. Sijui itaisha tu sawa. Pana amani kabisa.